Wimbo tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na
Haya, asanteni sana, tunaweza keti chini. Thank you very much. Haya. Hey, yaani wana JCM, mumenishangaza sana, watu wengi kama nilivyoona hapa katika JCM. My brother Bishop Ken Ben Kamau, nasema pongezi sana kwa the compassion you have demonstrated to the people of Ruiru and the people of Kenya. Congratulations. Na nataka nikuhakikishie ya kwamba hii kazi mzuri unayofanya hapa kanisani, you can count on my support. You can count on my support. And you can count on my partnership. Wakati nilipata mwaliko kwamba siku ya leo mnasherehekea third anniversary, yani kanisa yenu ni miaka 3 peke yake. Hey. Na ikifika miaka 5 na miaka 10, hii ni kanisa ya baraka jameni, tumpigie Mungu makofi. Wakati nilipata hiyo habari nikasema kwa vyovyote, nilikuwa mbali, lakini nikasema kwa vyovyote nitafika hapa niungane pamoja na nyinyi tusherehekee ushindi wa Mungu kwa kanisa lenu la JCM. Nimepata mafunzo mengi hapa kanisa, nimeshuhudia. Nimeambiwa hapa mnawainua vijana mayatima.
Hapa mnainua wamama wajane. Ya bottom up. Na kwa hivyo mimi nataka nieleze ya kwamba Mungu, si mnajua hivyo? Mimi nawaambia watu wa Kiambu, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na vile tuna. Na mimi niliwaeleza, tunaelewana? Niliwaeleza kuna mambo lazima tubadilishe katika taifa letu la Kenya. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara, tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu. The markets we promise are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu. Tunakubaliana jameni? Pia mlinieleza ya kwamba nipange mambo ya barabara. Bado tuko na barabara nyingi haijashughulikiwa hapa Kiambu, si ni kweli? Leo Kiambu County, pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualling ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu, hiyo barabara ni shilingi bilioni 22, na tuko na hiyo pesa, contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa, mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo hamkuniomba, mimi nimepanga mwenyewe. Kasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi nawapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam iko pale tuondoe.
Mnanielewa na Kiambu? Hakuna mtu aliniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Mimi mnanielewa? Tuko pamoja? Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya Technical Training College yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14, either TVETs or the universities ama KMTC, tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vitongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43, na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru iko imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo, wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa, na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi. Tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nieleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba, si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta? Ya kilimo si nitaleta?
Ya housing si nitaleta? Ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta? Ya SHA si nitaleta? Na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'edhia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Wacha mimi niseme tatu basi, sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa sana. Bishop, mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi unafanya kwa vijana mayatima kwa kuwasomesha. Asante sana. Umekuwa baba ya wale hawana baba. Na kwa sababu ya hawa vijana, na nimesikia ya kwamba vijana wa hapa ni watu wa bidii, ni watu wa nidhamu, mimi nitakushikilia hawa vijana kwa miaka 3 ijayo, mwaka huu, mwaka ujao, ile inafuata. Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya. Ile nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000. Na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Milioni 3 kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee, si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu ati kanisa ya watu, ati kanisa ya watu kutoka jamii. Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho, si ndio? Ama mko na hiyo mtaratara inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, alafu nitafanya ile kitu, si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi nime, si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, Nitakuita this week, hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili. Nataka niwaombe urafiki. Niwaombe nini? Niwaombe urafiki. Na niombe maombi yenu, mtuombee. Mtatuombea? Taifa letu liungane. Na vile imesemekana hapa kwa hawa viongozi wangu wenzangu wote, na waomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, Wamuratha, huyu ndugu yangu wa Kawanjiku, Obio hapo, Kagombe pale, Mama Simba hapa, sisi sote mmetuchagua, sote mmetuchagua, mmetupigia kura. Kazi ya watu wa Kiambu ni kazi yetu. Kazi ya watu, nataka viongozi wanisikize kutoka MCAs. Waheshimiwa MCAs wako area, tuwapigie MCAs. Sikizeni, sikizeni. Nyinyi viongozi, sisi tuliochaguliwa na watu wa Kiambu kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais, sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, si ndio? Na kazi ya Kiambu ikiharibika, kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wa kuulizwa, si ndio? Ama namna gani? Kazi ya Kiambu ikikwama, sisi wenye kuchaguliwa tutaulizwa. So nawauliza watu wa Kiambu, msitafute mtu ya kulaumu ati ni fulani si fulani. Hapana. Kama iko kazi kufanyika Kiambu hizi hapa, sisi wote we must work together. Mimi siwezi kubali ati kazi ya Kiambu iharibike na sisi tumechaguliwa MCA, women rep, wabunge, governor pamoja na senator. Ama namna gani? Kwani wakati kazi ya Kiambu inaharibika, sisi tuko wapi? Alafu tunaanza kulaumiana. Kama imetokea shida, sijui kama tunaelewana. Kama imetokea shida pale Githurai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem. Sisi wote, si mimi, si Wamatangi ni gavana wa UDA, si Mama County ni wa UDA, si King'ara ni wa UDA, si Mama Simba ni wa UDA. Sasa ni nani wa kulaumiwa hapa? So mimi na viongozi, tunaelewana? Nawauliza nyinyi viongozi, tuwache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems that emanate in Kiambu County. You have the responsibility to solve the problems of Kiambu County because you are the elected leaders. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo nawauliza viongozi, let us take up our responsibility so that we can support Kiambu County We can do the business of Kiambu County, all of us. Na mimi nataka niwaambie watu, kazi ya Kiambu nitahakikisha vile ninahakikisha kazi ya Kenya itasonga mbele, kazi ya Kiambu itasonga mbele.